Wawe na nidhamu.
Kwa nini unawaambia wawe na nidhamu? Unaona hawana ama?
Sababu nidhamu ni kila kitu.
Eh.
Ya, na kuchunga afya yako ni vitu muhimu sana. Yeah.
Ukizungumzia kwa mfano unasema kwamba sio rahisi ku maintain kukaa kwenye tasnia kama ya filamu kwa muda mrefu, lakini bado kuendelea kung'aa na kuwa kioo. Ugumu uko wapi?
Ugumu ni kwamba tayari sura yako ishakuwa ni public figure. Unajulikana kila mahali. Kwa hiyo huna uhuru ule ambao anao mtu mwingine. Huna mwenendo ule ambao anao mtu mwingine. Kwa hiyo inabidi ujichunge sana. Tangu unatoka nyumbani, umevaaje, ukoje, alafu ndo unatoka.
Ah.
Kwa ndio maana mara nyingi namsumbua mwenzangu kama nimeitwa mahali, unanionaje? Ah, hii hapana hii.
Ah.
Mfano nilikuwa nimevaa kanzu, ananiambia hii kanzu imechafuka. Unajua Ijumaa leo.
Eh.
Anambia hii imechafuka. Sivae.
Ah. Mama yetu yo. Ah.
Inabidi nirudi ndani tena ni
Aha.
Ubadilike. That's nice. Kwa hiyo sasa hivi ujiangalie tena kwenye kioo, mama ndo anakuangalia.
sure. Anapokuwepo.
Sasa akiwa hayupo unajiangalia kwenye kioo, sivyo?
Kiuoga uoga hivi na nini.
Ah, okay. Lakini akiwepo mwenyewe anakuambia hapo umependeza, hii sawa.
Nashukuru sana.
Ah, nice.
Hiyo umeongelea upande wa yale ambayo yanaweza sikuweke huru kutokana na umaarufu ama kujulikana kwa mbele za macho ya watu. Lakini kitu gani kinakupa ufahari zaidi kwa wewe kutambulika kwako, kujulikana kwako na kukuweka katika mahala hapo ulipo, Mzee Chillo?
Unajua kutambulika kuna ndio na hapana. Ndio inakusaidia kama kuna jambo fulani linakuhitaji uliseme au likemee au lishauri. Lakini hapana ni kwamba unaweza ukaponzeka. Nakumbuka kipindi kimoja nilikuwa natoka Moshi kwenye basi, mabasi yakapishana. Sasa dereva na abiria wa ile basi lingine wakatungoja pale Kibaha siku zile kwenye kituo cha basi. Huwezi kuamini, wote wakaja dirishani nilikokaa mimi. Sasa kufanya namna hii, wanataka kutuua. Sasa jamani, kwa sababu hata ile tukio mimi silijui, nilikuwa nasinzia, sijaliona. Unaona? Kuna kituo cha polisi kilikuwa upande wa pili pale, ikabidi tuende polisi, lakini nawashukuru kwamba walitusikiza. Na madereva wawili, mkaeni pale pembeni mzungumze, myamalize.
Ah.
Wakamaliza.
Nice.
Sasa fikiria mimi na uhusiano gani na usukani?
Kwa hiyo upande mwingine ni shida kidogo inapotokea mambo kama hayo, lakini lile ambalo pengine linakupa furaha la kufanya ujisikie kweli wewe kuitwa Mzee Chillo kuna thamani na kuna jambo kubwa kwenye maisha yako, ni kitu gani ambacho kinakufanya ujisikie hivyo?
Ndio. Kujulikana. Kujulikana.
Kujulikana.
Yeah. Kujulikana na kupewa heshima fulani. Yeah.
Ah. Kuna mahali ukienda unasema bwana Mzee Chillo huyu.
Yeah, huna haja ya kudemand.
Ah, okay.
Mfano kama mimi nilikuwa kwenye shughuli, najitahidi kufika mapema. Naona wanahusika, wao wanipangie nikae wapi.
Ah.
Nini unajivunia?
Kama watanipangia mbele, watanipangia nyuma na kadhalika, basi nitakaa, lakini nikikaa sitoki.
Ulipokaa hapo hapo.
Nishapangiwa ni hapa. Hapo itakuwa shida ya kuondoka.
Mzee Chillo, najua umeigiza filamu nyingi, maigizo mengi. Kazi gani ambayo umeifanya tangu umeanza kuingia kwenye tasnia hii mpaka sasa na unajivunia kweli kweli ama unaipenda zaidi?
Kuna mmoja ambaye alifanya na marehemu Kanumba. Cross my nini ile, nishasahau tena. Niliact kama bishop.
Ah.
Yeah, niliact kama bishop, mavazi na kile kikofia, na pia kuongoza mahakama, kuongoza kanisa. Yeah.
Ah.
Watu ndio wameniambia nimefanya vizuri.
Ah.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo ilikuwa ni uzoefu mpya kwako kwa sababu pia wewe unaswali hausali, sivyo?
Na pia unajua Sijui kwa nini Kanumba na bosi wake walifikiria kama mimi nifanye hiyo shughuli.
Mm.
Na wakawa na matumaini kwamba nitaifanya vizuri.
Mm.
Na baadaye waliniambia nimefanya vizuri.
Hukusita?
Siku sita, kwa sababu
Mm.
mara nyingi ukipewa assignment fulani jaribu kuisoma.
Mm.
Jaribu kuisoma kwa sababu nilikuwa naomba kwa Bishop, yeye hata anavyotembea ni tofauti, anavyozungumza ni tofauti.
Mm. Mm.
Mfano anatembea hivi, na mara nyingi kwa ajili ya umri mkubwa huwezi kutembea haraka. Sasa mtu akikuta nyuma unakwenda hatua chache alafu unasimama, alafu ndio unageuka.
Yeah. Mm. Mhm.
Haiwezekani ikawa hapo kwa hapo.
Mm.
Au kama umekuta unasoma, haiwezi kuita sasa hiyo ukanyanyua uso, hapana.
Ah.
Unaangalia mpaka peji ya mwisho. Na hamu mwanangu, anasema. Kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuweza kushiriki mpaka leo kwenye tasnia. Kilichoongezeka ni wasanii wameongezeka, na pia zile media zimeongezeka pia.
Mm.
Sababu sasa hivi mtu ana haja hata kupeleka kazi yake Azam, anaweza akatumia social media tu na akaweza kufika anakotaka.
Mm.
Sema tofauti ya watu wa zamani na sasa hivi ni kwamba kidogo zamani walikuwa na nidhamu, kwa sababu walikuwa wanapitia kwenye makundi mbalimbali.
Mm.
Sasa mle ndio unafundishwa nidhamu, unafundishwa namna ya kuigiza, unafanyia mazoezi na kadhalika. Sasa hivi ni mtu yote tu anaweza akafanya kundi lake, akaona ana kamera basi mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Kujiamulia mambo kumekuwa kwingi.
Sasa na wakati huo pia wa kuigiza hajali kama mtu amefikia hisia,
Mm.
ameonekana kile alichotakiwa kwamba akifanye. Ni wachache sana wanafanya hivyo.
Ukitazama kwa undani unahisi ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea labda kufikia kwenye nyakati kama hizi za watu tu kuamua tu kufanya chochote kile ili mradi tu aonekane kaigiza, kapeleka jambo ambalo linaweza lisiwe na maadili, lisiwe lina mwelekeo mzuri katika tasnia nzima ya filamu? Ni kitu gani hasa ukitizama?
Ni kwamba sio kama zamani kukiwa na kundi, ukiwa kwenye kundi unapata mafundisho mengi sana. Na wakati huo kunakuwa na nidhamu ya kuingia na kutoka na behavior pia, tabia yako.
Mm.
Sasa hivi kama nilivyosema, mtu anaweza kuonyesha group lake tu.
Mm.
Anachukua vijana ambao okay, sasa tunafanya sanaa na nini. Sasa utakuta yeye mwenyewe pia ile nidhamu hana tabia nzuri, anataka aonekane tu kwenye kamera. Basi unategemea nini hapo?
Kwa haya ambayo yanayoendelea na unayoyatazama, unatamani kitu gani hasa kiweze kutazamwa kwa jicho la tatu zaidi ili kuweza kuipa hadhi na kurejesha pengine ile thamani ya uigizaji iliyokuwa miaka hiyo? Inawezekana msifike miaka hiyo, lakini tu kutia nguvu na kuleta ule mvuto wa tofauti ikaleta heshima nzuri katika sanaa.
Cha kwanza ambacho napenda kupigania ni nidhamu.
Mm.
Pawe na discipline, nidhamu. Kiasi ambacho ionekane kweli kwamba lile wanalofanya ni kwa kuelimisha jamii. Kwa sababu uigizaji ni elimu.
Mm.
Uigizaji ni kazi, ni taaluma. Na pia kama mnavyosema ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kioo kweli cha jamii. Na wakati huo ni vizuri sana kama hao wenye kuigiza wakajiepusha na mambo ambayo yanaharibu afya yao, inaharibu heshima yao, inaharibu mwenendo wao wa kufanya kazi.
Mm. MZEE Chillo, vipi kuhusu maudhui? Ukitazama maudhui ya filamu na maigizo yaliyokuwa yakifanywa enzi zenu na haya ambayo yanafanywa kwenye kizazi hiki, unaona tofauti gani?
Tofauti ni kwamba zamani ilikuwa mtu anaandika kitu kwa uchungu na kwa utaratibu, na wakati anaangalia jicho la pili kwamba yule mwenye kuangalia atapata fundisho gani,
Mm. Mm.
ataburudika vipi, matokeo yake yatakuwa nini?
Mm.
Kwa sababu lazima kuwe na matokeo. Hamwezi kuonyesha mtu anafanya ujambazi ujambazi basi.
Mm.
Sasa amefikia wapi?
Mm.
Unaona? Mtu Amefanya mabaya lazima yawe na mrejesho. Lakini sasa hivi mambo yanafanyika shagala bagala mnaita hivyo.
Kwa ushagara bagara huu unaosema
Sasa mnakuwa hamwapi maoni kama nyinyi wakongwe kwamba jamani, enzi zetu mambo hayakuwa hivyo, kwa nini msiendelee kulinda, kuweka ile consistency kwenye sanaa tulikotoka mpaka hivi sasa tulipo?
Mama, tukihitajika tuko tayari. Kama hivi nashukuru kwamba mmeniita hapa na pia mmetaka kwamba nieleze mawazo yangu. Ni fursa nzuri sana. Na hata sehemu nyingine wakituhitaji kuzungumza, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunavipiga vita. Ni kutokuwa na nidhamu, ulevi, uchafu. Nadhani nikisema uchafu mnanielewa. Yeah. Na pia ile tabia kwamba ili binti aweze kushiriki kwenye filamu au kwenye nini, inabidi ajisalimishe kwa mwenye filamu au cameraman au nani. Hivyo vitu lazima vifikie mwisho. Na binti ajue thamani yake.
ndio huo uchafu unaosema hapo.
Yes, ajue thamani yake. Haendi pale kwa ajili ya huo uchafu anaotaka huyo ni director au mwenye filamu au nini. Ajue anakwenda pale kwa ajili ya kutaka kuonyesha sanaa yake au kujifunza. Unaona, asiwe mwepesi kiasi hicho. Na wale pia wenye kufanya hivyo, yule ambaye unataka kufanya naye uchafu, yule ni dada wa mtu, ni mama wa mtu, ni shangazi wa mtu. Sasa kama vile wewe unakuwa hutaki kwamba aliyokuwa karibu yako akachezewa, vile vile yule ana thamani yake. Yeah.
Waswahili wanasema ya kale dhahabu, na unachotuambia hapa kwamba wakiwahitaji mtakwenda na mko tayari na mngependa kufanya hivyo. Nikafikiria kwamba unaona vipi thamani ambayo mnapewa ma legend wakongwe na kizazi hiki kipya, mnahisi kule kuthaminiwa, lakini pia hata kama taifa mnahisi kupewa ile hadhi ambayo mnastahili, kwa sababu hatuwezi kupepesa macho mchango wenu kwenye kubadilisha jamii na ku shape jamii ni mkubwa na sio swala la kubeza.
Kusema kweli mimi upande wangu nashukuru sana. Nashukuru sana heshima ninayopewa na nyanja zote, kwenye familia, kwenye serikali, kwenye mashirika ya umma na kila mahali. Napewa heshima ya hali ya juu sana. Mpaka mimi sengine naogopa. Kwa sababu unaenda kwenye jambo hilo unategemea kwamba huonekani, kumbe unaonekana. Na jamani fulani tuko naye hapa, karibu karibu. Nashukuru kwa hilo kwamba wanatujali. Wanatujali hata serikali ya awamu hii pia wanatujali, wanatushirikisha, wanatusaidia, wanatuongoza. Nashukuru sana, tunamshukuru sana, nathubutu kusema tunamshukuru sana Mama Samia kabisa, jinsi anavyotujali. Nadhani nyinyi mko kwenye media mnaona. Mnaona hata akiona kwenye mtandao aliona Mama Kanumba anahitaji usafiri na kweli akampatia. Na mengine mengi katika safari za kwenda nje, kwenda Korea, kwenda China na wapi. Yeah.
Mzee Chillo, uliozungumza bila shaka ni yanawaumiza wakati mwingine pia, mfano kuona kwamba maadili yanaporomoka, hakuna tena yale masuala ya kujiheshimu, vitu vimekuwa shaghala baghala kama ulivyotueleza. Unadhani kitu gani hasa kifanyike ili kuweza kurejesha ule usawa wa mambo ambayo yakaenda kwa heshima, kwa adabu katika filamu zetu sasa hivi na uigizaji kwa ujumla?
Elimu. Elimu ilikuwa nasema kwamba bodi ya filamu wajitahidi sana kufanya semina za mara kwa mara, kuwatembelea kama wanaofanya wakati mwingine, kutembelea watu wakiwa wanashuti na kadhalika, lakini na wao pia wao wanatoa kama ni semina mbalimbali, taaluma mbalimbali kila wakati, na watumia pia media. Isitoshe tu kungoja mpaka mtu apeleke movie yake pale ndio atajua hichi na kile na kile. Hapana, watufate, wafanye fursa ya kuweza kuelimisha watu, watumia media zote ambazo wanaweza kuzitumia. Hiyo pengine itatuamsha.
Aha.
Mtazamaji wetu kutokea kwenye chaneli ya YouTube anaitwa Isa Kombo, anasema Mzee Chillo kwa mara ya kwanza nilimfahamu kwenye jumba la dhahabu, nilikuwa mdogo sana. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu Mzee Chillo.
Amin, amin, amin.
Lucy Ngalunga Lucy anasema yeye anakupenda sana Mzee Chillo. Michael Mlomi anasema yeye anapatikana Karume Machinga Complex. Anasema Mzee Chillo, heshima yako, nafurahi kukuona, naomba nikuulize swali.
Nashukuru. Asante.
Je, uliwahi kuwa askari? Maana kwenye sekta hiyo hakuna anayekuweza mzee.
Wako wengi wananiweza, sijawahi kuwa askari.
Ni uigizaji tu.
Uigizaji tu.
Ni kuvaa uhusika. Mzee Chillo, unajua kwenye tasnia pia umepitia mambo mengi. Tukisema tuyajadili hapa huenda hiki kipindi hakitatosha kabisa, tutafika mpaka kesho asubuhi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Natamani kusikia kutoka kwako ni tukio gani ambalo unalikumbuka sana kwenye safari yako ya uigizaji na ambalo huenda kwa namna moja ama nyingine lilibadilisha mtazamo wako kuhusu tasnia.
Mimi nilipata bahati mbaya ya kuonewa kwa sababu nilipata fursa ya kusoma Uislamu tena Madina, Saudi Arabia. Niliporudi nilifanya kazi kwa muda Kilimanjaro, nilitembelea shule mbalimbali nikitumia vile vipindi vya dini. Lakini shirika ambalo lilikuwa linanifadhili kidogo lilipata msukosuko kipindi kile cha wagaidi, sijui magaidi na kadhalika. Sasa wao wakawa victimized, ikabidi waondoke. Kwa hiyo ule msaada tena ukawa haupo.
Umekwisha.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi nifanye kazi za kawaida tena. Sasa watu walitumia fursa hiyo. Wengine wakathubutu kabisa hata kwenye misikiti, kwenye hotuba zao na kadhalika. Badala ya kuniuliza wakawa wao tu wanakisema kile ambacho wanadhani wao kwamba wako sawa sawa. Lakini nashukuru Mungu kwamba niliweza kujibu mapigo na niliweza kuwakinaisha wale ambao walikuwa karibu yangu, kwa sababu hawakuweza kuvumilia. Kulikuwa na msikiti ule wa vijana pale Kinondoni. Wakati nakaa sehemu zile, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa ni wa karibu yangu sana. Sasa wao wakawa wanamfuata, wanampa maneno ya kiajabu ajabu. Sasa siku moja akachukua jukumu, akawaita wale watu. Sema nyinyi mnasema kuhusu huyu bwana, hebu semeni mbele yake. Huwezi kuamini ni walishindwa. Yule bwana alikuwa na ofisi yake Pugu Road kule, akasema jamani, kama leo hamna nafasi basi siku fulani tukutane pale. Sijui kama mtaamini, hawakuja.
Ah.
Hawakutokea.
Na ndio ikawa imekwisha.
Yule bwana akaniambia kuanzia leo nakuamini wewe kabisa, siwaamini wale.
I see. Ah.
Sasa wewe ushasema huyu bwana na hichi na hichi na hichi na hichi, basi twende pale ukathibitishe. Yule bwana kwa sababu alipokuwa ameniki naye hakukubali maneno tu anayoambiwa, akataka yazungumzwe mbele yangu.
Ah.
Mshukuru Mungu hawakuweza kuja hata mmoja
I see.
Walichemka manake.
Walichemka.
kabisa. Yani yule bwana akaniambia kuanzia leo mimi nakuamini wewe.
Kipaji chako amerithi nani kwenye familia yako ama ukoo wako?
Yeah. Swali zuri. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa binti mmoja tu.
Oh, mashallah.
Ah, mashallah.
Namshukuru Allah kwa hilo.
Amin.
Na hajawa msanii.
Amekimbia huko.
Hata wajukuu ama bado hajakuletea wajukuu?
Ameleta wajukuu.
Ehe.
Hata dada zangu pia wana wajukuu na kadhalika, lakini hakuna aliyekuja kwenye laini hii.
Uhuoni hata mmoja.
Ah.
Usiniulize kwa nini, sijui.
Unajutia ama unatamani labda jamani hata mmoja wapo angerithi?
Unajua kila mmoja na njia yake. Kuna ambao waliamua kuwa madaktari, waliamua kuwa wafanya biashara, waliamua kuwa wafanyakazi wa serikali, mashirika ya umma. Sasa hichi kitu kina raha yake kikitoka moyoni.
Kabisa.
Kikitoka moyoni kuliko yule bwana wewe fanya hichi na hichi na hichi na hichi. Ndio maana hata wale wataalamu siku hizi wanasema ule mtindo wa kumwambia mwanangu wewe nataka uwe daktari, nataka uwe engineer, nataka ufanye hivi, sema hivyo vitu, hebu tuacheni mabinti wenyewe au vijana wa kiume wenyewe waamue nini cha kufanya.
Ah.
Ukiwaachia ina maana atachukua kile kitu ambacho kinazungumza pia na moyo wake. Unaona? Kwa hiyo atakifanya vizuri sana.
Nikafikiria kitu hapo, umesema vizuri sana kuhusu mabinti kwenye hii tasnia na Mungu amekubariki ukapata binti.
Kama ingekuwa na yeye amechagua kitu ambacho umekuwa ukikifanya wewe kwa muda mrefu, ungezingatia kitu gani kuhakikisha kwamba ananyooka kwenye mstari?
Narudi kule kule kwenye nidhamu. Nidhamu alafu kujiheshimu wewe mwenyewe. Ya kujiheshimu ukachunga sana heshima yako, utafika mbali.
Nilikuwa nazungumza na mtu nafikiri jana, kwa nasema saa hizi mabinti kuingia sio tu kwenye sanaa kuigiza, hata kwenye muziki, hata kwenye kazi yetu kama sisi waandishi habari, inafaa yani kumpepelea hivi, yani kama yai kwamba unaenda hapa lazima nikuongoze na nini.
Yeah.
Unamfuatilia.
Na kuna wazazi saa hizi wanadiriki, yani unakuta familia nzima kama wanamwangalia Abby Chams, unakuta familia nzima inaenda naye kwenye show na nini, na tukawa tunaambizana naye pia, jamani, ni gharama kwamba utaenda huku na kule, kwa sababu malezi ya mtoto wa kike si lele mama.
Inaambatana naye.
Hata kama mwanao amekwenda kwenye tasnia nyingine ambayo sio sawa na hii, ni ngumu ama rahisi kiasi gani kumlea mtoto wa kike?
Ni ngumu kwa sababu ni very fragile, wazungu wanasema. Kwa sababu mtoto wa kike hata wewe mwenyewe inabidi ujilinde mara mbili tatu.
Kabisa.
Kipindi cha nyuma nilikuwa na ukaribu na family fulani, sitaki kuitaja sasa hivi. Siku moja nilimkuta secretary wa huyo mtu analia sana. Nikatoka, lakini baadaye nikarudi nikamwita. Mamangu, nini tatizo? Na sababu huwezi kuamini, huyo ambaye unamuona kwamba ni rafiki yako ananitaka na mimi ni mke wa mtu. Alafu tukianza mahusiano ya namna hiyo, ina maana hapa kazi itakuwa haifanyiki tena. Kwa hiyo ndio maana analia, amenipa ofa hii na hii na hii na hii.
I see.
Lakini sasa siwezi. Kwanza namuona kama babangu. Unaona? Alafu ni bosi wangu wa kazini. Sasa tukianza biashara hizo tutakuwa hatuendi mbali
Changamoto kwa kweli.
kabisa. Nikamwambia mawili, aidha vumilia au ondoka.
I see.
Huo ndio ulikuwa ushauri wangu.
Akaondoka.
Baada ya muda kaondoka. Unajua watu namna ile wanakuwa hawezi kukaa na mtu muda mrefu.
Kabisa.
Aidha akimkubali au hata akimkataa, hawezi kukaa naye muda mrefu.
Kwa sababu
Kwa sababu malengo yake ni tofauti. Kazi anayotaka sio ofisini.
Sawa sawa.
Wahehe wanasema hit and run bwana.
No, basi.
Mzee Chillo, watu wamefuatilia kazi zako kwa muda, kwa miaka mingi, na wengine nyakati hizo wanasema pengine huenda umestaafu, hakuoni sana kwenye majukwaa mengi na vitu vya namna hiyo. Labda kuna mahala umepumzika kidogo au unaendelea na kazi zako za sanaa, labda tu wengine watazami?
Jambo la kwanza ni kwamba napenda kuelimisha watu, samahani kuelimisha. Kazi zetu hazina kustaafu.
Ndio.
Hazina kustaafu. Nadhani hata wewe ukiangalia sinema au maigizo yote wazee wapo.
Zinahitaji wazee.
Na mara nyingi mimi huwa namtolea mfano Amitabh Bachchan. Pamoja na utu uzima wake, lakini bado yupo kwenye game, naita kwenye game? Yeah. Anaendelea kuwepo. Hii kazi inakwenda na mimi nipo kwenye kazi. Kwa sababu mfano sasa hivi ukiangalia Azam, naona ile tamthilia ya Picha Yangu imerudiwa, iko pale. Kwa hiyo naendelea na kazi.
Kwa hiyo kazi zikija kama kawaida unaendelea.
Nashukuru Mungu ya.
Mashallah.
Nashukuru sana.
Kitu gani Mzee Chillo unakitamani sana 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 kwa nyakati hizi, kwa upande wako na kwa jina lako namna lilivyo, ambapo unasema hata kesho kesho kutwa kwamba hustaafu, kustaafu haimo, lakini itaacha alama kubwa kusema kwamba Mzee Chillo alikuwa hapa?
Kwa mimi mwenyewe binafsi au kwa umma?
Kwa binafsi.
Binafsi mimi naogopa kusema kwamba naomba.
Hata kuomba si dhambi, lakini
Unajua uso umeumbwa na haya.
Ni kweli.
hata
Dar es Salaam mpaka leo bado napangisha nyumba. Inabidi ni mpangaji kwenye nyumba. Mimi napanda daladala, napanda mnahitaji Bolti,
oh. Bolti.
Boda boda.
napanda ya, sijajiweka kiwango hicho. Na pia sitaki kujiona kwamba niko kule juu. Nakuwa mtu wa kawaida tu.
I see.
Ingawa wengine wanatoa lawama, bwana tumepanda naye daladala, bwana ameshika, amesimama na sisi. Sasa kwani kuna tofauti gani? Sasa bwana mwingine akiuliza, la, sisi la umuhimu.
Nikamwambia tungeonana wapi?
Kama sio hapa.
Kama sio humu.
Ulimjibu vizuri. I say.
Ni kitu gani?
Na pia afya, napenda kuangalia kwenye afya sababu hata ile kutembea najiona kabisa sasa nayumba.
Utu uzima.
Na utu uzima.
Na umedumu bwana kwenye tasnia kwa kweli.
Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana, yeah.
Mashallah. Mwenyezi Mungu azidi kukuweka.
Amina, amina.
Mimi na imani watasikia mengi sana hapa.
Nashukuru.
Binafsi kwa namna ulivyo, kwa miaka mingi uliokuwa katika tasnia ya filamu, nguvu zako tuliziona, na wengine wanaendelea kuziona.
Nashukuru.
Kabisa.
Kiukweli unastahiki jambo, unastahiki kupata kitu ambacho kweli utasema mimi sasa najivunia kwa hiki kwa miaka yangu yote niliyokuwa katika tasnia ya filamu.
Nashukuru.
Mimi ningetamani kuendelea kumuona kwenye akiigiza tena, kwa sababu kuna maoni mengi sana hapa.
Nashukuru sana.
Anasema kama Joshua anasema kuna mtu amesikia sauti yake hapa kwenye redio akaniuliza kwani Mzee Chillo yupo? Nikamjibu yupo jamani. Na hii inaonyesha kwamba watu kweli wanatamani bado kukuona kwenye vioo vyao vya
Unaona, ndio niliyosema.
Nashukuru sana.
televisheni nyumbani.
Nashukuru sana.
Lakini Ali anasema yeye yuko Babati Manyara na anasema wanatupata vizuri sana, lakini anasema nilianza kumfahamu Mzee Chillo miaka mingi sana, ikafikia hadi mkurugenzi wetu wa shule yangu ya Hayatul Ismailia anaitwa Mzee Chillo. Unaona bwana. Aisha Mwanyilo anasema Mzee Chillo, asante sana kwa yote ambayo umeyafanya kwenye tasnia ya filamu.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwa hiyo bwana, watu bado wana kiu nawe hawajatosheka.
Sana sana tu.
Nashukuru.
Nakumbuka pale awali ulituambia vizuri sana kwamba sasa hivi channels zimekuwa nyingi za kufanya kazi za sanaa. Mtu anaweza akalala huko akaamka akafanya akaigiza na kazi yake ikaenda na hatimaye akafika pale ambapo anapataka. Mabadiliko ya teknolojia na huu utandawazi na uwepo wa fursa nyingi za watu kufanya kazi zao, sio tu kutegemea nani moja, channel moja ama kumtegemea mtu mmoja, unadhani imeleta mapinduzi makubwa kiasi gani kwenye sanaa na flexibility, lakini pia kwa namna gani unadhani hii labda kuna namna imeiumbisha sanaa yetu ya kuigiza na filamu?
Mimi bado napigania swala la nidhamu.
Nidhamu nambari 1.
Tusifanye kwa ajili ya kufanya. Unajua mtu mwingine anadhani pengine kuigiza ni kuweka kamera tu mbele yako ukafanya unachotaka. Hapana. Kwanza kuna elimu. Mimi nawashauri wale watu ambao bado wanasoma wamalize kusoma. Sanaa ipo. Wamalize kusoma. Kuna mwingine akamwambia bwana mimi niko form 2 lakini nataka kuigiza. Hapana. Utaigiza tu, maliza kwanza. Kwa sababu vitu ambavyo vinamfanya mtu akaweza kufanya vizuri ni elimu. Nimepata fursa ya kwenda Sri Lanka, kwenda Ghana, kwa sababu najua lugha nyingine zaidi. Sitegemee kwenda Sri Lanka au kwenda Ghana alafu nikazungumza Kiswahili.
Kabisa.
No. Kwa hiyo ukiwa na elimu inakuvusha nje ya mipaka.
Kabisa.
Na pia unajikuta unafahamu vitu vingi sana kwa sababu wenzetu nje huku wamefikia mbali sana. Wote ni mashahidi. Kuna AI.
Sasa hivi bwana kimwambia tu AI fanya, mtu ananiona mwigizaji mzuri kumbe.
Sasa utamanage vizuri ukiwa kidogo umepata taaluma, umesoma. Yeah.
Sasa hivi kuna sanaa mpya ambayo tunaita utengenezaji maudhui, content creation. Na kwa tafsiri ya haraka haraka watu wengi wakisikia hivyo wanawaza moja kwa moja wachekeshaji, wa comedian na nini. Una mtazamo gani kuhusiana na hii tasnia mpya ambayo imekuja na inakuwa kwa kasi kusema kweli? Sasa hivi hata sisi vyombo vya habari bwana, matangazo tunayatafuta kwa tochi. Wametupoka kazi.
Hatuna alternative. Hatuna njia nyingine. Lazima tuyakubali. Kwa sababu upande mwingine umeturahisishia vitu vingi sana.
Kabisa.
Ingawa inaweza kutumika fursa hiyo kwa watu wengine ambao ni wahalifu, kutumia sauti ya mtu mwingine na kufanya jambo lingine. Lakini ni technology. Lazima tuikubali. Lazima tuende nayo, lakini kidogo iwe na discipline. Tusiachie tu ikaharibu. Ikaharibu amani yetu, ikaharibu taaluma zetu, ikaharibu nidhamu zetu.
heshima yetu, tusifikie hadi hiyo.
Mm.
Yeah.
Mimi leo nikiulizwa bwana umepata nini kutoka kwa Mzee Chillo, neno langu litakuwa moja tu, nidhamu.
Kwa kweli nidhamu kaisisitiza sana
Nidhamu, nikihesabu hapa umetamka nidhamu mara
Nashukuru sana.
mara nyingi.
ngapi, inaweza kufika mara 50.
Nashukuru sana.
Goni Baba Shop anasema kwamba mimi bado namhitaji Mzee Chillo akiwa anaigiza, natamani sana arudi, na anasema kwa kweli anataka kukuona ukisalia kwenye uigizaji.
Nipo kwenye igizaji, kurudi maana yake nini?
Na utaendelea kuwepo sababu umesema hakuna kustaafu.
Hawakuoni sana.
Na sasa hivi Azam wanayo picha yangu, wamerudia mara ya pili.
Mm.
Alafu kuna wengine ambao wanakuwa na picha zao na kazi zao pembeni tunafanya.
Mm.
Namshukuru Mungu kwamba bado naigiza.
Kwa kifupi, kazi
Ah.
Na wale wengine ambao wanadhani kwamba mzee
zikija utafanya.
Mm.
amestaafu, sijastaafu jamani.
Jamani, Mzee Chillo anasema hajastaafu, na kama mna kazi mpeni
Nipo kazini. Tufanye kazi.
Lete.
kazi.
Tufanye kazi.
Yuko open.
Hilo ndio kubwa. Kazi zije afanye, mumone vizuri, hilo ndio
Kabisa.
Yeah.
kubwa.
Mm.
Nashukuru sana.
Mzee Chillo, sisi tunafurahi sana kuzungumza nawe. Labda unatuachia ujumbe gani, neno gani zuri kwa serikali, wadau wa sanaa na filamu hapa nchini kwetu Tanzania?
Kwanza nashukuru kupewa fursa hii. Kitu kingine ni kwamba jamani, amani.
Mm.
Amani. Amani ndio kitu ambacho kimenyanyua nchi yetu hii na kinafanya kwamba tunaweza tukafanya mambo mengi sana kwa ajili ya amani.
Mm.
Kwenda kazini, kwenda misikitini, kwenda kanisani, kusafiri ndani, kusafiri nje, yote kwa sababu ya amani. Tunaona sisi ni mfano wa kuigwa katika Afrika Mashariki na pia katika ulimwengu.
Mm.
Ni mfano wa kuigwa. Sasa hii ni tunu ambayo Mungu ametupa. Tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, tuitunze, tuendelee nayo.
Mm.
Unajua hata lugha ya Kiswahili Nigeria, ili waweze kuzungumza wa Nigeria inabidi wajue Kiingereza.
Mm.
Sisi hujue Kiswahili. Kiswahili unazungumza popote, uende Sumbawanga, uende Kigoma, uende Bukoba, uende wapi, Kiswahili.
Mm.
Sasa sio kila nchi una fursa hiyo. Kuna nchi ya jirani hapa. Kuna sehemu nyingine unakwenda unazungumza Kiswahili, mtu anakuangalia juu mpaka chini. Unaona? Nini amepata ile nisemeje? Ana uchungu na ile kabila lake.
Mm.
Anaona kwa nini wewe usemi kabila yangu mimi? Naogopa kutaja kabila lolote lile. Unaona? Lakini sisi Mungu atujalia kama tunawasiliana. Tunawasiliana vizuri sana na tunapendana. Tunaona mifano ya watu kuoana. Unakuta mtu unamuuliza sasa, babangu Mnyamwezi, mamangu Mchaga. Ala. Vipi?
Unashangaa.
Hakuna mfano huo katika nchi yote ya jirani. Uliza. Kweli.
Ni kweli. Yeah.
Na pia tunaposafiri nje huko tukikutana ni kama ndugu kabisa, familia moja. Mpaka wanatuuliza, samahani, wewe umekuja kitambo hapa, huyu kaja juzi. Ni ndugu yako? Naambia kwa sababu ni Mtanzania, ni ndugu yangu.
Mm.
Kweli wanaona ajabu sana. Kwa Tanzania tu ndugu yako, tayari ndugu yangu. Kwa hiyo tutunze hivyo vitu, tuendelee navyo.
Kabisa.
Tuendelee navyo, na pia tu ni mfano mzuri sana katika familia zetu.
Mm. Mm.
Tusiache mabinti zetu na watoto wetu wa kiume wakaoana tu bila kuwaelimisha. Tuwaelimishe nini maana ya kuoana, nini maana kuishi pamoja, nini maana ya familia. Wakishafahamu hivyo, hata kesho kutwa wamekwaruzana, akija unaendelea kuwaelimisha, na hiyo inadumisha ndoa kuliko tufanye ndoa ni ile sherehe tu au kitchen party ya siku moja, basi baada ya pale vurugu.
Mm.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.